Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naam, kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea na somo letu la tauhid, na leo tupo ukurasa wa 14 tukianzia katika aya inayosema badi'u samawati wal ardh. Badi'u samawati wal ardh, yeye Allah ni muumba wa mbingu saba, wal ardhi, na ardhi. Chini huku inashereheshwa maana ya albadi'. Anasema albadi'u, maana ya badi' almubdi'u walmunshi'u lil ashya. Almubdi'u mvumbuzi, walmunshi'u na muanzilishi, lil ashyai wa vitu, bila ihtidhai, pasi na kufuata mfano wa kitu chochote, wala iqtidai, na pasi na kumfuata mtu yoyote. Kwa hiyo tunaposema badi'u samawati wal ard, kwamba yeye Allah ndiye muumba wa mbingu saba na ardhi. Hii badi'u ina maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba vitu hivi pasi na kugeza mfano wa kitu chochote na pasi na kumfuata mtu yoyote au kiumbe yoyote. Kwa hiyo Allah ameviumba vitu hivi kwa uhodari wake na kwa ukubwa wake na kwa utukufu wake, hakugeza kokote wala kumgeza mtu yoyote. Tamam, hakadha. Wa idha qadha amran, na pindi anapohukumu jambo lolote, fa innama hakika yake, yaqul, anasema lahu, katika jambo hilo, kun, huwa, fayakun, na linakuwa. Hii ni kuonesha ukubwa wa kudura ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi ndiyo imani yetu na itikadi yetu. Tamam. Allahu khaliqu kulli shay, Allah yeye ndiye muumba wa kila kitu. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, wa huwa naye Allah ala kulli shay'in wakilun, kwa maana wa huwa wakilun ala kulli shay, naye Allah ndiye mtegemewa juu ya kila kitu, au ndiye msimamizi wa kila kitu. Tamam, hakadha. Wakil ina maana ya hafidh. Yeye Allah ndiye mtegemewa juu ya kila kitu, au ndiye muhifadhi, mlinzi wa kila kitu. Tamam. Wa annahu ta'ala, na hakika yeye Allah ala kulli shay'in qadir, ni muweza wa kila jambo. Ala kulli shay'in qadir, ni muweza wa kila jambo. Wa bikulli shay'in alimun, na ni mjuzi wa kila kitu. Wa bikulli shay'in alimun, na ni mjuzi wa kila kitu. Qad ahata bikulli shay'in ilman, yeye Allah amekizunguka kila kitu ilman, kwa kukijua. Qad ahata bikulli shay'in ilman, amekizunguka kila kitu kwa kukijua. Kukizunguka kwa maana anakijua kila kitu, ndani yake, nje yake, nyuma yake, mbele yake, kuliani kwake, kushoto kwake, juu yake, chini yake, wakati wowote, saa yoyote, Allah yupo katika hali hiyo, hali ya kukizunguka kila kitu kilichomo ndani ya ulimwengu. Tunaposema ulimwengu tunakusudia arshi mpaka chini ya ardhi ya saba. Kila kitu kilichomo ndani ya huu ulimwengu Allah subhanahu wa ta'ala amekizunguka kwa kukijua, kwa maana anakijua katika kila sehemu yake. Subhanallah. Wa ahsa kulla shay'in adada, wa ahsa, na Allah ameshakidhibiti kulla shay'in, kila kitu, adadan, kwa idadi. Kwa maana Allahu subhanahu wa ta'ala anajua idadi ya kila kitu na idadi ya kilichomo katika kila kitu. Katika mwili wako, ya misuli iliyopo katika mwili wako, nywele zilizomo katika mwili wako, mifupa iliyopo katika mwili wako, bakteria wale, kila kitu, seli za damu, yani kila kitu kilichopo katika kila kitu, Allah subhanahu wa ta'ala anajua idadi yake. Anajua idadi ya kila kitu na anajua idadi ya kila kilichomo katika kila kitu. Tamam, na ameidhibiti idadi hiyo. Subhanallah.
Wama ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis samaa. Wama ya'zub, na wala hakiendi mbali, hakiendi mbali, an rabbika, kwa maana an rabbika, kwa maana an ilmi rabbika. Ya'zub kwa maana hakipotei, kwa maana hakighibu, kwa maana hakipotei. Tamam, hakadha. Kwa wama yazub, na wala hakipotei, an rabbika, kwa maana an ilmi rabbika, kutokana na elimu ya Mola wako mlezi. Min mithqali dharratin, hata kitu chenye ukubwa au chenye udogo Min mithqali dharratin, hata kitu chenye udogo mfano wa mzigo wa mdudu chungu, fil ardhi, hapa ardhini, wala fis sama, na hata mbinguni. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala elimu yake imekidhibiti kila kitu na inakijua kila kitu, na hakuna kitu ambacho eti kitapotea katika elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tamam. Kwa hiyo ma ya'zub, na wala hakipotei, an rabbika, kwa maana an ilmi rabbika, kutoka katika elimu ya Mola wako mlezi. Min mithqali dharratin, hata kitu chenye udogo mfano wa mzigo wa mdudu chungu, fil ardhi, hapa ardhini, wala fi samaa, wala mbinguni. Ya'lamu ma yaliju fil ardhi, Mwenyezi Mungu anayajua yale yote yanayoingia ardhini, yale yote yanayoingia wapi? Ardhini. Mfano wake kuteremka kwa mvua, yale maji yanayoteremka ardhini Mwenyezi Mungu anayajua. Watu wanapopanda mbegu za mazao mbalimbali, watu wanafukia vitu, wanafanya hivi, wana viumbe wake wanadamu wanaozikwa kila siku, kila kitu Allah anakijua. Ndio ya'lamu ma yaliju fil ardh, Allahu subhanahu wa ta'ala anakijua kila kinachoingia ardhini. Na kuingia haina maana kwamba lazima kiingie mpaka chini. Sasa hata ile kuangukia juu ya ardhi inaingia pia katika maana ya yaliju. Sawa sawa, Kwa yaliju ina maana mbili. Wa ya'lamu ma yaliju, Allahu subhanahu wa ta'ala anakijua kila kinachoingia ndani ya ardhi na kinachoangukia juu ya ardhi. Wewe kila unapotembea hatua zako Allah anazitambua. Sawa sawa, kila kinachotambaa juu ya ardhi, kila kinachotoka juu, mathalan jani limetoka kwenye mti likaangukia juu ya ardhi, basi Allah anayatambua yote hayo. Tamam, hakadha. Wama yakhruju minha, na kila kinachotoka ardhini. Wama yanzilu minas samaa, na kila kinachoteremka kutoka wapi? Mbinguni. Wama ya'ruju fiha, na kila kinachopanda wapi? Huko mbinguni. Allah anakijua. Wa huwa ma'akum ainama kuntum, wa huwa naye Allah ma'akum, yuko pamoja na nyinyi, ainama kuntum, popote mtakapokuwa. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, bima ta'maluna basir, bima, kwa kila ambacho kwamba ta'malun, mnachokifanya, basirun, ni mwenye kukifahamu, ni mwenye kukifahamu, hata kama mkafanya kwa namna ambayo wengine wasiwafahamu, lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala basirun bidhalik, ni mwenye kulitambua hilo. Tamam. Na pale aliposema wa huwa ma'akum ainama kuntum, haimaanishi kwamba yuko pamoja na sisi kokote tutakapokuwa kwa dhati yake. Hapana, biilmihi lmuhit, kwa elimu yake yenye kuzunguka kila kitu. Allah yuko pamoja na sisi kwa elimu yake, kwa maana anatujua sisi kila kinachoendelea. Sasa kule kutujua kwa kila kinachoendelea kati yetu ndiyo maana ya nini? Ya kuwa yuko pamoja na sisi kokote tutakapokuwa. Ya'lamu sirra wa akhfa, Allahu subhanahu wa ta'ala ya'lamu sirra, anayatambua ya siri, wa akhfa, na yaliyofichikana. Chini hapa ametafsiri maana ya akhfa, asema wal akhfa, na maana ya kilichofichikana, khawatiru nufus, ni yale mawazo ya nafsi, wa ahadithuha, na yale mazungumzo ya nini? Ya nafsi. Mawazo ya nafsi na mazungumzo ya nafsi ni yale mawazo yanayotupitikia katika nafsi zetu pasi na mtu mwingine kufahamu. Kwa sababu gani? Hayana sauti.
Na wala hayaonekani kwa macho, ni mawazo ambayo yanazunguka katika nafsi zetu, katika vichwa vyetu. Lakini pia ahadithuha, hadithu nafsi, mazungumzo ya nafsi ni yapi? Ni hayo hayo, ni yale maneno. Tamam. Ahadithuha, mazungumzo ya nafsi ni yale maneno ambayo yanakuwa yanabakia hapa kifuani. Mtu unaongea lakini yanabakia wapi? Kifuani. Tena ni yale maneno ambayo haujayapitisha katika ulimi, haujayapitisha katika ulimi. Ikiwa unaongea peke yako na maneno hayo yanapita katika ulimi kiasi mtu mwingine lau kama atapita karibu yako atakuwa anayasikia, hayo siyo hadithu nafsi, haya siyo mazungumzo ya nafsi. Mazungumzo ya nafsi ni yale yanayobakia katika kifua, unaongea lakini hayajapita katika nini? Katika ulimi. Huyo Allah subhanahu wa ta'ala anayatambua pia hayo. Na hukmu ya khawatiru nufus wa ahadithuha, hukmu ya mawazo ya nafsi na mazungumzo ya nafsi, hukumu yake ni kwamba nini? Hayahesabiwi. Haya nini? Hayahesabiwi kuwa nini? Ni katika maasi. Mathalan, mtu ukamtukana mtu kimoyomoyo tu, ukamsengenya mtu kimoyomoyo tu, yani wewe mwenyewe haujamwambia kama, yani haujatamka yale matusi moja kwa moja kiasi akayasikia, haujayapitisha katika ulimi yale matusi au yale masengenyo, tamam, hayaandiki kuwa ni maasi, hayaandiki kuwa ni maasi, yanabaki kuwa nini? Ni mazungumzo ya nafsi. Lakini ukiyapitisha katika ulimi tu, yana nini? Yanaandikwa kuwa haya ni maasi na ni madhambi. Ikiwa ni matusi yataandikwa kuwa ni matusi, ikiwa ni masengenyo yataandikwa kuwa ni masengenyo, ikiwa ni fitna hakadha. Tamam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anayatambua pia hayo. Tamam. Wa ya'lamu ma fil barr, wa ya'lamu ma fil barr, Mwenyezi Mungu anakitambua kila kilichopo bara, kila kilichopo bara, kwa maana kila kilichopo nchi kavu, wal bahri, na kilichopo baharini. Wama tasqutu min waraqatin, wama tasqut, na kila kinachoanguka, min waraqatin, ambacho ni jani. Tayib, wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamu. Tayib, wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamu, na halianguki jani lolote. Tamam, hakadha. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, na halianguki jani lolote illa isipokuwa ya'lamuha, Mwenyezi Mungu analitambua jani hilo. Wala habatin, wala mbegu yoyote, wala habatin, wala mbegu yoyote. Haba ni ile mbegu aidha ya mahindi, maharagwe na vitu vingine. Tamam. Kwa wala habatin, na wala haianguki mbegu yoyote, fi dhulumati al-ardh, katika viza vya ardhini. Fi dhulumati al-ardhi, katika viza vya ardhini. Wala ratbin, wala kitu chochote kibichi, wala yabisin, wala kitu chochote kilichokuwa kikavu, illa isipokuwa fi kitabin mubin, vyote hivi vinahifadhiwa katika kitabu madhubuti. Kitabu madhubuti anakusudia al-Lawhul Mahfudh. Tamam. Kwa hiyo katika sehemu hii Imamuna Sayyidi Abdullah ibn Alwi al-Haddad amekusudia kutufahamisha elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tumeona kwamba elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa, haidhibitiki na wala haifahamiki ukubwa wake, na inatambua kila kitu. Akaendelea kusema wa annahu, na hakika yeye Allah, wa annahu ta'ala, hakika yeye Allah mtukufu, muridun, ni mwenye kutaka alitakalo, lilkainat, kwa viumbe wake. Allah ni mwenye kutaka alitakalo, lilkainat, kwa viumbe wake, kwa maana hapangiwi atake nini na hapangiwi achague kutaka nini. Chochote anachokitaka kwa waja wake, nafasi ya kukifanya anayo. Mudabbirun lilhadithati, naye Allah mudabbirun, ndiye mwenye kupangilia, lilhadithat, vitu vyote vyenye kuzuka. Mudabbirun lilhadithat, naye Allah ndiye mwenye kupangilia vitu vyote vyenye kuzuka. Kila kinachotokea ujue ni mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala, sio mpango wa fulani. Hata kama amekufanyia mtu fulani ubaya, Fanyia uzuri, kakufanyia lolote lile, sio mpango wake, bali ni mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tamam. Kwa hiyo mudabbirun, kwa maana wa annahu ta'ala mudabbirun, na yeye Allah ni mwenye kupangilia lilhadithat, vitu vyote vyenye kuzuka. Wa annahu, na hakika yeye Allah, la yakunu kainun min khairin au sharrin. Wa annahu, na hakika yake yeye Allah, la yakunu, hakiwi kainun, chochote chenye kuwa, la yakunu kainun, hakiwi chochote chenye kuwa, min khairin, katika khairi, au sharrin, au katika shari, au naf'in, au katika manufaa, au dhurrin, au katika madhara, illa biqadaihi, isipokuwa kwa mahukumio yake, wa mashiatihi, na kwa matakwa yake, wa mashiatihi, na kwa matakwa yake. Kila kinachokuwa basi Allah ujue amesha kihukumu kiwe hivyo, na kila kinachokuwa basi ujue Allah ameshataka kiwe hivyo. Tamam. Wa mashiati, na kwa matakwa yake, kwa maana kwa kutaka yeye, sawa sawa, eh? Fama shaa kana, kile fama shaa kana, basi atakacho Mwenyezi Mungu kana ndicho kitakachokuwa. Imekuja kwa sigha ya madhi, lakini ikiwa na maana ya mudhari. Tamam. Fama shaa, basi chochote atakacho Allah, kana ndicho kitakachokuwa. Wama lam yasha lam yakun, na kile ambacho hakitaki, lam yakun, hakiwezi kuwa. Walau ijtamaa alkhalq, walau ijtamaa alkhalq, na lau kama watakusanyika viumbe, kulluhum, wote, ala an yuharriku fil wujud, ala an yuharriku, juu ya kwamba wakitikise. Tamam. Ala an yuharriku, juu ya kwamba wakitikise, fil wujud, hapa ulimwenguni, dharratan, kitu chenye udogo mfano wa mzigo wa mdudu chungu, au yusakinuha, au wakitulize baada ya kuwa kitu hicho kinacheza cheza, duna iradati, pasi na kutaka yeye Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, la ajazu anhu, basi wangeshindwa kufanya chochote katika kitu hicho. La ajazu anhu, basi wangeshindwa kufanya chochote katika kitu hicho. Hebu fikiria kitu chenye udogo mfano wa mzigo wa mdudu chungu, wanadamu wote lau kama watakusanyika na majini wote na wanyama wote na ndege wote, wakasema tukitikisa hichi, basi hakitoweza kutikisika isipokuwa kwa nini? Kwa irada yake, kwa kutaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Na lau kama kitakuwa kinacheza cheza, wakataka nini wakitulize, basi pia vile vile kama Allah hakutaka hilo, basi nini hakiwezi nini kutulizwa, pamoja na wingi wa hao viumbe. Wa annahu ta'ala, na hakika yeye Allah samiun, ni msikivu, basirun, ni mwenye kuona, na kuona kwake anaona pasi na kupitia nini? Jicho. Jicho nakusudia jicho kama macho yetu sisi ya tamam. Na kusikia anasikia pasi na kuwa na masikio kama masikio yetu, anasikia kwa uwezo wake aliokuwa nao, na anaona kwa uwezo wake aliokuwa nao. Tamam. Mutakallimu, naye Allah ni mwenye kuzungumza, bikalamin qadimin, kwa maneno ya tangu, azaliyin, yenye kunasibishwa na utangu. Bikalamin qadimin, kwa maneno ya tangu, azaliyin, yenye kunasibishwa na utangu. La yushbihu kalama alkhalq, la yushbihu, hayafanani maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kalama alkhalqi, na maneno ya viumbe. Sisi wa viumbe tunazungumza kwa herufi na kwa sauti, lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala hazungumzi kwa herufi na kwa sauti. Kwa sababu gani? Herufi sisi zinazalikana kupitia ulimi, na sauti tunazozitoa kwetu sisi zinazalikana na voice box. Sasa ulimi na hii voice box vyote hivi asili yake vilikuwa ni manii. Sasa yeye Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kwa uwezo wake aliokuwa nao wa kuzungumza. Hazungumzi kwa sauti wala kwa herufi kama tunavyozungumza sisi. Kwa sababu gani? Huu uzungumzaji wetu sisi ni uzungumzaji wa kiumbe, na uzungumzaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ni uzungumzaji wa muumbaji. Kwa ni vitu viwili ambavyo havifanani.
Na Ahlus Sunna wal Jamaa wote wamekubaliana kwamba maneno ya Allah, Allah anazungumza pasi na herufi na pasi na sauti. Na kila mmoja wetu sisi hapa ameshawahi kuzungumza na Mola wake, hakuwahi kusikia sauti yake wala hakuwahi kusikia herufi yoyote, lakini alizungumza na Mola wake mlezi na akamuelewa, na pengine akapata kile nini alichokuwa na kihitajia kutoka kwa Mola wake mlezi. Sawa sawa, Kama ni istikhara, kutaka ushauri na mengineyo. Tamam. Kwa hiyo maneno ya Mwenyezi Mungu hayafanani na maneno ya viumbe wake. Tamam. Wa anna alquran alazim, na hakika Qur'ani tukufu, kalamuhu alqadimu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ya tangu, wa kitabuhu almunazzal, na ni kitabu chake kilichoteremshwa, ala nabiyihi, kwa nabii wake, wa rasulihi, na mtume wake, Muhammadin, ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ila huna ntahi. Alkamalu lillah wal ismatu lil anbiya wan naqsu lana wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.